Mambo vipi?
Poa.
Utakuwa unaniangalia mimi.
Wewe?
Yeah.
Haya.
Mambo Haitham.
Mambo poa.
Habari za muziki.
Salama kabisa.
Kabla ya kufanya muziki ulikuwa wapi?
Nilikuwepo, lakini nilikuwa nafanya vitu vingine kama videos, nilikuwa nafanya kama matangazo, kama voice over, nishafanya movie, yeah, lakini pia mziki nimefanya kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ambazo za wasanii wakubwa ambazo zimeshatoka na mimi pia nimeshiriki kwenye nyimbo zao.
Okay.
Yeah.
Okay. Unajuana vipi na MJ Records?
Kwanza aliyenifanya nijue MJ Records ni Daxo Chali.
Okay.
Nilikutana naye kama miaka 4 hivi iliyopita. Kipindi yeye alikuwa anatafuta models wa kushuti video ya Dinob. Kwa hiyo wakati yuko katika process ya kutafuta models, mimi nikawa ni mmoja wapo.
Oh.
Kwa hiyo nilipokutana naye location, nikawa najiimbia imbia tu, unajua mtu ambaye anapenda kuimba anaimba muda wote, anytime anaimba.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa najiimbia imbia, yeye akasikia kwamba nina kipaji na ninajua kuimba. Akaniambia, bwana Haitham, mbona kama unajua kuimba? Mimi nikaa nachukulia kitu kawaida, lakini alikuwa anachukulia serious kabisa kwamba ameona nina kitu fulani.
Yeah. Okay.
Baadaye baada ya kumaliza video kushoot, akaniambia mimi nataka nikusaidie. Nikamwambia sawa. Akanichukua tukaenda direct mpaka studio MJ Records, ambayo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika MJ. Sijawahi kufika, nilikuwa tu nasikia sikia MJ, MJ, lakini nilikuwa sijawahi kufika. Walivyonipeleka mpaka pale studio nikafika, akaniambia bwana, kabla ya kukupa kazi yoyote kufanya, nataka nikufanyie interview.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Unajua mtu obviously kwa mara ya kwanza lazima uogope kuingia studio na nini. Lakini akaniambia wewe una kipaji cha nini? Nikamwambia mimi naweza nikaigiza, naweza nikafanya matangazo, naweza nika present kipindi, pia naweza nikaimba.
Yeah.
Akaniambia basi nataka ufanye interview ya kila hicho ambacho wewe unaweza kufanya. Kwa hiyo nikafanya interview ya kuimba, nikafanya kuigiza, akanipa idea kidogo ya script ya kuigiza nikaigiza, akanipa idea ya kipindi nikafanya. Kwa hiyo baada ya kugundua hivyo vyote, akaniambia okay, kabla ya kufanya mziki alinishauri. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu mwingine angeniambia basi njoo studio tuingie turekodi tutoe ngoma. Lakini alinishauri akaniambia kwa faida yako, kabla ya kutoa nyimbo au kabla ya kufanya mziki official unatakiwa usome mziki, ujifunze mziki, ujue. Kwa hiyo miaka 4 yote hiyo nikiwa pale MJ Records nilikuwa nasomea mziki na kujifunza baadhi ya vyombo vya mziki kama piano. Pia nilikuwa najifunza vitu vingine kama matangazo na nini, kwa sababu nilikuwa nakutana nayo pia hapo hapo studio.
Okay.
Kwa hiyo Daxo Chali yeye ndo alionifanya mimi mpaka kufika MJ Records.
Sawa sawa. Na wimbo wa kwanza ambao ndo umekutoa sasa hivi ndio ule ambao umefanya na Mwana FA.
Ya fulani.
Unaitwa Fulani. Okay. Umepata bahati ya kumshirikisha msanii mkubwa sana. Ilikuwaje? Ni kwa sababu labda ni connection ya MJ Records ama alikukubali pia na wewe?
Kumshirikisha Mwana FA kwanza ilikuwa ni management yangu.
Okay.
Mimi sikumface Mwana FA, nikamfuata bwana Mwana FA, nataka ufanye nyimbo yangu na nini na nini. Na sikuwahi kuonana na Mwana FA mazingira yoyote yale. Mpaka anafanya nyimbo yangu anakuja studio anaingiza vocal, sikuwahi kuonana naye. Kwa hiyo nimekuja kuonana na Mwana FA siku ya video location kwamba ndo tumekutana pap, Mwana FA yule na mimi niko hapa. Kwa hiyo management yangu mimi ndo ilimface Mwana FA baada ya kuona kwamba Mwana FA atafaa zaidi kwenye nyimbo yangu, kwa hiyo atafit. Kuna watu walisuggest Makochali, Madi, Regan, Daxo Chali naye pia alisuggest kwamba bwana hapa Mwana FA akiwepo kwenye hii nyimbo itakuwa poa sana.
Yeah.
Kwa hiyo walivyo suggest wakamface, wakamwambia kuna project ya msanii wetu Haitham ni nani, akaja akasikiliza project akaipenda, kwa akafanya verse.
Okay. Kwa hiyo haujamzoea hata Mwana FA yani.
Yaani mpaka nafanya naye video, so kumzoea ile typical, unajua mtu ambaye hujawahi kuonana naye alafu umekutana naye siku ya kwanza ile pap ndo huyu hapo muona naye, huwezi kumzoea ile.
Yeah.
Lakini as more as tupo kwenye connection moja, tumefanya nyimbo moja, project moja, kwa hiyo taratibu
Okay. Sawa sawa. Ukiwa kama msanii chipukizi unaje mziki wa Kitanzania?
Mziki wa Kitanzania mimi naona uko sawa, uko poa. Ni wewe mwenyewe kama msanii kupush mziki wako au kama management yako au uongozi wako na wewe mwenyewe jinsi unavyoichukulia kazi yako. Yeah.
Okay. Plan zako zikoje kwenye muziki? So of course umeamua kubase zaidi kwenye muziki, huku kwenye modeling na kwingine utaendelea pia?
Nitaendelea lakini kutokana na mikataba yangu au na sheria zetu sisi kama MJ Records. Sasa mimi siwezi kufanya kazi bila ya management yangu kuwa na taarifa.
Okay.
Umeona, kwa sababu niko chini ya usimamizi kama exclusive artist MJ Records. Kwa hiyo ina maana ikitokea kazi yoyote naweza kufanya, lakini Lazima kuwe kuna taratibu.
Oh. Okay. Kwa hiyo umesainiwa kama 100% kama mwimbaji.
Exclusive artist, yeah, wa MJ Records.
Okay. Kuna wasanii wengi pale wako kina Sha, sasa hivi sijui yupo nani mwingine.
Ipo Sha, Godzilla na mimi. Tuko watatu.
Ah, watatu. Kuwashirikisha hao unafikiria kufanya kitu kama hicho?
Nafikiria yeye kuwashirikisha kwa sababu ni moja wa wasanii ambao wote tuko kwenye industry moja. Kwa hiyo nafikiria kuwashirikisha wasanii sio hao tu, na wengi ambao nafikiria kuwashirikisha kwa sababu mpaka sasa hivi na album mbili ambazo nimeka ya 24, 24.
Oh, umerekodi nyimbo nyingi, 24.
Kwa hiyo kila album ina nyimbo 12. Kwa hiyo na album mbili, niko kwenye process ya kufanya album ya tatu.
Oh.
Kwa hiyo sidhani kama hizo album mbili unataka kuniambia kwamba kuna wasanii ambao watakosa.
Oh, okay.
Kwa hiyo watakuwepo wengi tu.
Noma sana. Kwa hiyo una record sana.
Na record sasa mimi muda mwingi sana napenda kushinda studio.
Okay.
Muda mwingi sana. Na kingine kikubwa zaidi, yani producer wangu ambaye ni Daxo Chali, ambaye yeye ndo ambaye anatengeneza mziki huu wa Tropical House, mziki ambao mimi naufanya, yeye mwenyewe pia yuko willing kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo the way yeye anavyoonyesha willing yake na mimi, kwa hiyo tunafanya kazi nyingi sana.
Kwa hiyo sound kwenye hizo albums mbili ambazo umezitaja ama nyimbo ambazo umezirekodi ni bei zaidi kwenye Tropical House au?
Tropical House, yeah, mziki ambao mimi nafanya.
Oh, kwa nini unafanya Tropical House? Au kwa Mtanzania kawaida Tropical House ni mziki gani?
Kwanza Tropical House ni mziki ambao umetulia, umerelax, na ukiusikiliza mziki wa Tropical House, wewe kama msikilizaji unakupa fikra ya kujihisi kwamba uko kwenye swimming pool, uko beach, uko kisiwani, umetulia, labda unakunywa kijuice fulani hivi au unakunywa dafu, unajua mazingira fulani.
Au sio? Ah, bata tu hizo.
Kwa hiyo ni mziki fulani ambao umetulia, umerelax. Alafu mziki ambao una uimbaji wake, una mashairi yake na pia una upigaji wake kwenye beat.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutarajie album hizo zitatoka ama ndio hivyo zinarekodiwa alafu zinawekwa tu ndani?
Yani haziwezi kurekodiwa zikawekwa, ila zinarekodiwa ili zitolewe.
Eh, okay.
Kwa hiyo nyimbo ni kali, zipo nyingi, wategemee mengi mazuri na makubwa.
Mm. Okay.